Bila shaka u mzima mwanafamilia wa Wepesi TV, karibu tuzidi kufahamishana kuhusiana na habari ambazo zinajiri ulimwenguni kote. Pambano la mabilionea na wamiliki wa kampuni za teknolojia ElonMusk na MarkZuckerberg linazidi kuchukua sura mpya mara baada ya kuripotiwa kuwa serikali ya Italia imeomba pambano hilo lifanyike nchini humo kwenye uwanja wa vita maarufu zaidi duniani wa Colosseum huko Roma. Inaarifiwa kuwa waziri wa utamaduni Italia, Gennaro Sangiuliano, aliwasiliana na wamiliki hao hivi karibuni na kuwapa pendekezo la kutumia Colosseum, jengo lenye umri wa miaka 2000 ambao ni mojawapo ya maajabu saba ya dunia, litumike kama uwanja wa pambano hilo la kihistoria. Waziri huyo amezidi kunogesha pambano hilo la mmiliki wa Twitter na mwanzilishi wa Facebook mara baada ya kutuma maombi hayo. Ukumbi wa Colosseum inaweza kuchukua zaidi ya watazamaji 50,000 katika uwezo wake mkubwa, ambapo kwa mujibu wa historia Colosseum ilijengwa juu ya ziwa la zamani baada ya moto mkubwa wa Roma wa miaka 64. Kaisari wa Kirumi mwenye njaa kali na mwenye njaa Nero alimwagiza Domus Aurea, nyumba ya dhahabu, jumba la raha lililojumuisha kati ya sifa zingine ziwa bandia. Hii ikiwa ni mara baada ya kujiunga kwa mfalme Nero mwaka 64 BK, na ndipo ziwa bandia lilijazwa na Kolasia ilijengwa kwenye eneo moja. Unaambiwa kuwa Kolasia ya kale ilikuwa na milango 80 ya kuingilia. Watazamaji ambao walikuja kutazama mapigano ya gladiatorio na uwindaji wa wanyama wa porini wanaweza kumiminika uwanjani haraka kwa kutumia mlango mkubwa na milango mingine ya kuingilia 80.